Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unatizama matangazo yetu. Hapa ni Baraka1 TV Channel 2, na kwenye video hii nataka niweze kuwaonyesha kitu ambacho Umoja wa Mataifa kupitia CPI, Cour Penale Internationale, imeweza kufanya kwa ajili ya kukupa wewe nafasi ambayo itakusaidia uweze kuchangia na kutoa maoni na pia kutoa ushuhuda kwa yote ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cha kwanza unatakiwa kwanza kuweza kusikiliza matangazo ya Baraka1 TV pamoja na Baraka1 TV Channel 2. Cha pili, unapoingia kwa Baraka1 TV Channel 2, hakikisha kwamba unagusa like, pia unagusa subscribe Baraka1 TV Channel 2. Ukimaliza kufanya hivyo, uko na nafasi nzuri pia ya wewe kuwa unapata kila notification, kila habari kutoka Baraka1 TV Channel 2. Naam, karibu sana. Unapofanya hivyo tayari unaingia katika orodha ya watu ambao watakuwa pamoja na Baraka1 TV Channel 2. Naam, baada ya kuweza kufanya hivyo, unashuka chini hapo kwenye title, gusa hapa ili uweze kuungana na mahakama ya kihalifu ya kimataifa CPI ambayo imetoa nafasi hii kwa kila Mkongomani, kwa kila mtoto wa Nord Kivu, Sud Kivu na kokote ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutoa ushuhuda wa kile ambacho kiko kinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gusa hapo kwenye description, hapo utakutanana na hiyo link. Hiyo link itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye website ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, na unapofika pale uko na nafasi kubwa ya kufanya. Cha kwanza, hakikisha kwamba kabla ya kuingia hapo uwe uko na video, uko na picha na uko na maelezo ya nini ambacho kilifanyika na unataka kutuma kitu gani. Baada ya kuhakikisha kwamba ndani ya simu yako uko na hayo matukio yote, ingia pale na uweze kupeleka hizo ripoti pale. Hawahitaji kujua unapatikana wapi, namba yako ya simu, email address, wala kitu chochote kile. Ambacho wewe unatakiwa kufanya ni kuweza kuweka tu hizo content ambazo uko nazo, na hivyo zitasaidia mahakama ya Umoja wa Mataifa kuweza kufuatilia na kuwakamata wale wote ambao walihusika na mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo yeyote mwenye kuwa na video yoyote ile ya mauaji ya mambo mbalimbali ambayo yakuwa yanafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi hakikisha kwamba unatembelea Baraka1 TV Channel 2 na kutana na hiyo bio kwa ndani ya description na uweze kugusa hapo ili uweze kutuma hizo video zako za ushahidi. Saidia, saidia, saidia mahakama ya kimataifa ili magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF, Makanika Twirwaneho pamoja na Red Tabara kwa mauaji yote ambayo wako wanafanya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Codeco, Zaire, ADF NALU pamoja na makundi yote ambayo sio ya wazalendo. Hakikisheni kwamba video zao za mauaji mnazitupa, mnaziweka katika hiyo sehemu, na hivyo utakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mzalendo wako, the one and only in town, Rajabu Akili Kabonga, the best journalist in Southern of Kivu, kwa ajili ya taarifa mbalimbali za matukio nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana.
Ale, mutosha ile foto ya mujinga bwana. Anaharibisha nchi. Tosha ile foto ya mujinga, anaharibisha nchi. Longola foto ya bolole ya bomi mboka. Tshisekedi faut akende, alongwa na pouvoir. Faut kobenga na ye. Kata foto ya bolole. Kata foto ya bolole. Kata foto ya bolole. Longola, longola mokolo ne, longola foto ya bolole. Kata foto ya bolole. Hey!
Ule faenda toke ku pouvoir ule.